Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Karibu kwa ajili ya kupata updates na taarifa mbalimbali, lakini pia dondoo tofauti tofauti zinazojiri katika upande mzima wa kimichezo. Na hii ni Uhondo Michezoni Updates. Mimi naitwa Top Score Red Futa, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Karibu UhondoTV, karibu Uhondo Michezoni Updates, upate taarifa na dokezo mbalimbali zinazohusu upande mzima wa kimichezo. Haji Manara ndiyo wimbo ambao unazungumzwa sana kwa kiasi kubwa hivi sasa ndani ya taifa la Tanzania kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea siku ya jana mara baada ya kuweza kuanika mambo mengi ambayo yalikuwa yakihusu maisha yake ndani ya Simba pamoja na madhaifu ya mabosi ambao wapo ndani ya Simba. Namzungumzia Mohamed Dewji Mo pamoja na Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa klabu ya Simba. Aliweza kuanika mambo tofauti tofauti na akaweza kulalamika kusema kwamba amehujumiwa mara nyingi na amekuwa hatendewi haki ndani ya Simba, akieleza kuwa maisha yake ndani ya Simba amekuwa akinyanyasika toka wameingia watu hao ndani ya klabu ya Simba. Haji Manara, miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza ni kwamba swala la umaarufu, kwamba amekuwa akimuonea wivu ule umaarufu ambao yuko nao katika mitandao ya kijamii na katika maeneo mengine, na wakisema kwamba katika mitandao ya kijamii itakuwa vyema wana Simba kuweza kumunfollow Haji Manara, kwa maana wale waliomfollow Haji Manara kupitia ukurasa wa Instagram basi waweze kujiondoa na kuachana naye wakati huu ambapo ameondoka Simba, na kusema kuwa mafanikio mengi ambayo yuko nayo hivi sasa Haji Manara amepata akiwa ndani ya Simba, hivyo kwa wana Simba ni vyema kuweza kumunfollow Haji Sunday Manara. Inawezekana ni kweli mashabiki wa Simba pekee ndio ambao wamemfollow Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, au kuna mashabiki wa timu zingine kama Azam, Yanga, labda hakuna ambao wamemfollow. Inawezekana si kila mmoja ambaye anakuwa anamfuatilia Haji Manara basi lazima wawe ni watu ambao labda hawana utofauti au wako pamoja. Inawezekana wengine kama ambao walikuwa anasema sana kama Yanga, lakini bado walikuwa wanasimama naye kufuatilia kile ambacho anakifanya, na huenda wengine alikuwa ana inspire kwa maana ya kuvutia kwa kile ambacho anakifanya Haji Sunday Manara. Kufuatia hayo masuala ya kuweza kumfollow Haji Manara, sasa hivi inaonekana kuwa ni vita kweli kweli ndani ya Simba dhidi yake Haji Sunday Manara. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ambao anautumia Haji Manara, ameandika vitu ambavyo vinalenga kuhusiana na masuala ya kumunfollow. Ameposti picha ambayo inahamasisha kumunfollow Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaandika maneno akasema, labda wanadhani mimi ni dhaifu kwa hizi kampeni zao. Guys, kipi kinawasubirisha humu? Waambieni waliowatuma Mungu ndio Alfa na Omega, badala ya kujibu hoja mnaleta vioja. Sasa nawasaidia kuwapostia haya, pote ya fasta, mtatoka 10 wanakuja buku wapya. Akaweka vimoji vya kucheka Haji Sunday Manara akaandika, naitwa Bugatti Gasta Diallo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hicho ndo ambacho alikuwa amekiandika, kwa maana inaonekana ni picha ambayo imekuwa katika sehemu tofauti tofauti, ni kama kampeni ya kuweza kumunfollow Haji Sunday Manara, na yeye akaweza kuiposti na kusema sasa fanyeni hicho ambacho tunataka kukifanya Haji Sunday Manara. Hicho ndo ambacho kinaendelea hivi sasa, na mimi nimeona niweze kujuza. Kama bado utakuwa hujaweza kuona hicho, basi unaweza ukapata nafasi ya kukiona hiki mara baada ya kusikiliza hapa hiki ambacho nimeweza kuhadithia kwa ufupi. Kwa taarifa zaidi endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa taarifa mbalimbali. Hii ni UhondoTV. Mimi ni Top Score Red Footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Charles. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Hii ni Uhondo Michezoni Updates.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.